Right.
Naitwa Immaculata Sware Semesi, ni meneja wa Marine Parks and Reserves, ni taasisi inayoshughulika na kuhifadhi maeneo ya baharini pamoja na pwani chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Siku ya leo waandishi wa habari tumewaita mahali hapa. Tunataka kushare na nyinyi zoezi ambalo tunalitekeleza sasa hivi la kutokomeza uvuvi haramu kwa kutumia hususan vilipuzi, kwa sababu uvuvi huu wa kutumia vilipuzi hufanywa katika maeneo ni mahususi kwa ajili ya kuzalisha rasilimali za mazao ya uvuvi. Maeneo haya ni maeneo ya coral reefs au matumbawe, ambayo ni maeneo yanayojulikana kwa uzalishaji wa rasilimali za mazao ya uvuvi. Sasa uharibifu unaofanywa namba moja na uvuvi huu wa kutumia vilipuzi husababisha namba moja, kuhatarisha maisha ya wananchi wanaotumia vilipuzi hivyo pamoja na jamii husika. Namba moja, kwa sababu wanaharibu mazao hayo ya uvuvi ambao ni chakula pamoja ni mazao ya kufanya biashara. Namba mbili, kutumia vilipuzi hivi huhatarisha zoezi zima la utalii katika bahari na pwani. Hakuna mtu ambaye atakuwa ana feel yuko sawasawa kama atatembelea maeneo ambayo kuna milipuko. Namba tatu, vilipuzi hivi husababisha uharibifu wa mazingira ambao huchukua muda mrefu sana kurudi katika hali yake ya kawaida au visirejee kabisa. Ni kama unatenda kwenda kutengeneza jangwa ndani ya maji. Huo ndani ya maji hizo coral reefs na viumbe vingine ni kama misitu ya asili ambayo yanajitegemea kiikolojia. Sasa ukienda kuiharibu kupitia uvuvi haramu, ni jambo ambalo si sawa na linatakiwa lipingwe kwa hali na mali. Sasa sisi kama chombo cha serikali tumeshirikisha wenzetu wa ulinzi na usalama kuweza kusaidia katika zoezi hili la kutokomeza na kuelimisha jamii ya juu ya madhara ya kufanya uvuvi haramu ambao ni uharibifu mkubwa katika mazingira ambao unaletea changamoto katika shughuli za kiuchumi, za kiafya na pia katika ulinzi na usalama kwa ujumla.
Nianze kwa majina, ni kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi Moshi Sokoro ambaye ni kamanda wa polisi kikosi cha wanamaji. Niongezee tu kutoka kwa meneja wa Marine Park kama mlivyomsikia, tumeshirikiana kwa pamoja, tumefanya operation ya pamoja kuanzia tarehe 17 mwezi huu na ni operation endelevu inaendelea hadi sasa. Vitu ambavyo vimekamatwa ni boti 4 kama mnavyoziona hapa, zimekamatwa na wavuvi ambao wameshakamatwa. Wavuvi haramu ni 23, wavuvi 7 hawa ni wavuvi haramu wa kutumia vilipuzi, yani baruti. Hawa walifanikiwa kukimbia kisiwani na kwa sababu ilikuwa ni majira ya jioni hawakupatikana, lakini tunaendelea kufuatilia nyendo zao, vyombo vyao tumevikamata, tunafuatilia mchana na usiku, tuna hakika tutawapata hawa 23. Tayari hatua zinafanyika za kwenda mahakamani. Vingine hivyo amekamatwa na makokoro ambayo anavua maeneo tengefu na ruhusiwi, ambayo ni sehemu ya mazalia ya samaki. Kwa hiyo nao nyavu zipo pamoja na vielelezo vingine kama mnavyoviona. Rai yangu kwa jamii, kwa Watanzania wenzangu, maana uzoefu unaonyesha tunaofanya vitendo hivi bado ni sisi Watanzania. Hatujakamata raia wa kigeni wakijihusisha na uvuvi haramu kwenye maeneo yetu. Tumekuwa kwanza tukitoa elimu katika mwambao wa bahari hapa Mji Mwema, wapi Msasani, kila mahali. Jeshi la polisi tuna kitengo chetu cha polisi jamii ambalo kimetawanyika mpaka kwenye kikosi chetu kipo. Tumetoa elimu watu kujiepusha na uvuvi haramu. Tunayo miradi ya jeshi la polisi ambayo mradi mmoja unasema ni uvuvi salama, maana yake kwa kufuata kanuni, sheria na taratibu za uvuvi. Kwa hiyo elimu inaendelea kutolewa hata kwa vyombo vya habari, hata hili nalo lisema hapa basi nayo ichukuliwe kwamba ni elimu naitoa, maana kila mtu ataona na kila mtu atasikia. Kwa hiyo tunawasihi na kuwaomba watu wasio wema wajue kwamba kitendo wanachokifanya kwanza ni kosa kisheria, lakini wanadidimiza uchumi wa nchi. Unapoua viumbe hai, samaki wachanga mpaka na mazalia, kesho itakuwaje? Samaki watazalia wapi? Maana tumeua yale matumbao ambayo ndio mazalia ya samaki. Kwa hiyo tunakuwa ni janga la kitaifa.
Sasa serikali haitakubali kwa kuzingatia pia kwamba Mheshimiwa Rais wetu amekuwa msikia kwamba tunaenda uchumi wa bluu. Tutaendaje huku tunafanya uvuvi haramu? Ni lazima tuache kwa hiari, maana polisi sasa hivi tunakaa kama walimu, tunatoa elimu kwamba tuache. Kama ikishindikana kuacha kwa hiari, basi ndio hivi enforcement kama ambavyo tumeifanya, na hatutanyamaza mchana na usiku kuhakikisha kwamba maliasili za nchi zinalindwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.